Bora fresh.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Mimi naona nyingi sana.
Shima ndevu. Mtu mwenye ndevu anakuwa kidogo na sala. Ukiona mtu ana ndevu bosi yake pia anakuwa iko chini. Ndio hivyo hivyo.
Jina la kwenye vitambulisho.
Bwana, jina halali kabisa naitwa Idi Mubaraka Ibrahimu, lakini claim naitwa King Alabibi Official.
Bwana, tarehe 20 mnakutana na Al Ahly, bingwa wa kihistoria wa mashindano ya Afrika, lakini kwa sasa ni bingwa wa Misri. Unafikiria mechi itakuwa aina gani? Mnawamudu kwenda kuwapa show ambayo itawapa matokeo ya ushindi?
Sio kwamba tunaamudu, sisi tunaamudu. Wameshakuja kwa Mkapa wakafa mara mbili, na ukijua kwamba wao wana hofu na sisi, baada ya kujua kwamba game yao kwanza nakutana na Simba, wamekataza wachezaji wao wasicheze kwenye timu zao za taifa. Kwa mantiki ya hiyo, wao wana hofu na sisi, kwa sababu wangekuwa hawana hofu na Simba wasingewakataza wachezaji wao kwenda kucheza kwenye timu zao za taifa. Sisi Al Ahly wanajua wakija kwa Mkapa ni kufa kuanzia goli 1 mpaka 3, lakini ndugu mwandishi, na kuhakikishia 100% na hili lisipofanikishwa tarehe 20 ndio ninyoe ndevu zangu. Al Ahly anakufa goli 3.
Toa ahadi yako vizuri.
Narudia kufahamisha, Al Ahly nisipomfunga goli 3 siku ya tarehe 20 mnamo kuanzia saa 12 kamili, njoo na wembo ninyoe hizi ndevu mimi, na kuahidi mimi King Alabibi wallahi na kuapia, Al Ahly anakufa goli hizo 3. Na sisi
Kwa Simba, ngoja kwanza. Simba akishinda goli 1-0 tunakunyoa ndevu.
Simba sio akishinda goli 1 bila.
Tunasema
Simba anashinda kuanzia goli 1 mpaka goli 3.
Simba akichezea,
Simba akifungwa, Simba akichezea, njoo mimi ninyoe ndevu zangu. Nyoa kabisa wewe utakapotaka kupepeka, ila nakuhakikishia Al Ahly anakufa goli 3. Kama mimi mwenye Simba yake, mimi ndo nakuahidi wewe, Al Ahly anakufa goli 3. Iwe isife, lazima tumnyoe kwa njia yoyote. Tunakwenda kuninginia naye nyumbani kwao.
bwana, mimi naweza nisikunyoe mimi, lakini wanaokutazama sasa hivi,
Niliwahi kuambia mimi wanitafute mimi, wanitafute na nijua na tutakuwa wote kwa Mkapa. Mimi narudia kwambia Simba sipomfunga Al Ahly goli 3, mimi wakaninyoe ndevu pale kwa Mkapa mlangoni.
wa Mkapa pale pale.
Wakaje na wembe, mimi wakaninyoe ndevu zangu siku hiyo, mimi nimetoa ahadi. Lakini Al Ahly anakufa goli 3, sisi wanaume ndo sambaruka tunakwenda. Ngoja nikwambie, Simba ina kikosi kipana, Simba ina kikosi kikubwa. Watu wamesifia kikosi chao, sijui watu wana muunganiko uwanjani, lakini wameenda kufungwa na timu moja ndogo. Watu wanafungwa na Yefu. Kama nyinyi mna kikosi kikubwa, mnafungaje na Yefu? Lakini Simba yetu sasa, Robertinho kocha bora kabisa, ijapoteza hata mchezo huu, imekaa kileleni pointi 18, pointi 15, michezo mitano.
Lakini huyo huyo wakati anacheza na Kosi, wakati anacheza na Power Dynamo, baadhi yenu mlikuwa mnalalamika, oh, tunashinda lakini hatufurahi, tunashinda sijui hatuna furaha, hatuoni boli ikitembea.
Au sio mashabiki wa Simba? Na tulipowajua kwamba sio mashabiki wa Simba, tumewachapa mboko, tumewachapa mboko na tumewakimbiza. Na mwenyekiti juzi amekwambia tumewajua na tunaendelea kuwakimbiza. Yaani wakitokeza tu sisi tunao wale, wale sio shabiki wa Simba. Uwezo kaongea kwamba yeye timu kwamba sijui inacheza tupate nani, akakwambia Simba ndiyo yenye squad bora Afrika Mashariki na Kati kwa sasa, na ndiyo kikosi gari kabisa.
Hivi ukichukua kwa mfano kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga, Diarra, Maxi Nzengeli, Pacome, yupo namba 10, anavaa jezi namba 10 sasa hivi.
Siwajui mimi.
Ndo nakutajia sasa.
Sijakusikia.
Nakutajia sasa Aziz Ki wanapata nafasi kwenye kikosi cha Simba.
Sasa wewe unataka kuniambia Azizi achukue namba ya Chama, Kapombe achukue namba ya nani? Sisi kwanza ndio tuna mchezaji pekee ambaye kwenye ligi ya NBC akafunga goli 5. Wewe niambie beki zenyewe, beki za Simba zina magoli 2, assist 2. Sasa nani wa kutoka utopoloni kuja kuchukua namba Msimbazi? Hayupo. Hayupo, hayupo blaza. Yaani mtu kidogo ambaye naweza nikamwona kidogo Diarra tu basi, lakini waliobakia hapa hakuna kitu. Sisi tuna kikosi kibora. Sasa kama sisi beki namba 2, beki 3 ana assist 2 mpaka 3, na hiyo sio namba 10. Je, namba 10 8 6 inakuwaje? Striker inakuwaje? Afu wewe unaambia kwamba sio Max Nzengeli, sijui nani achukue namba Simba ya nani? Anamchukua nani? Mzamiru achukue nani? Mzamiru wa mtu mbadi anamwaga maji. Kibu akazaliwa Upya Baleke Mbappe mtupu. Sasa unataka nini? Unaagiza mshikaki Kariakoo, unakwenda unakaa njia panda ya Ulaya hata ile airport, unakuja unaangalia Simba yako kwa kuenjoy. Mimi tu niwaambie mashabiki wa Simba na wapenzi wa Simba, kwanza kesho tukutane Coco Beach, lakini wakate tiketi zao mapema, maana mpaka sasa hivi tiketi zinaisha. Zimeisha kabisa. Yaani kuanzia leo, siku ya leo Ijumaa na kesho Jumamosi, tiketi zimeisha. Mashabiki waje kwa wingi. Al Ahly sisi tushakubaliana anakufa goli 3.
Hivi unaikumbuka ile video yako ili trend sana, Simba alichezea kama sikosei,
Na ya nakumbuka mwanangu, ilinitia mpaka kilema cha mguu hiyo.
ukang'ata sana maneno.
Yani nilishindwa hata kutamka. Niliuzika kinyama. Ndio mechi ya kwanza kwenye maisha yangu ya Simba nachukia, yani nilichukia na ikanipa kilema. Afu hao mabwana tunakuta nao tena ujue.
Ilikuwa ni mechi gani hiyo?
Ilikuwa ni Galaxy hiyo.
Ah, Galaxy.
Inatuweka goli 3 kwa Mkapa.
Ah, akawatoa kwenye mashindano.
Alafu defense kuna Pasco Wawa alikuwa amesimama, Pasco Wawa amesimama Joshua Nyango, alafu namba 6 alisimama nani yuko Namungo Nyoni.
Sonyoni.
Nyoni nakumbuka tunafunga ile goli ile la tatu, mwamba anavua nguo zake ile, dada deki nitamani nichukue jiwe nimweke. Nyoni alinama chini akatoa machozi. Ndiye mchezaji pekee wa Simba niliyomuona mimi analia. Mimi nikaenda kumsaidia kulia nje mbele ya waandishi wa habari nikashindwa kabisa. Nafika Tazara mimi napata ajali. Yani nafika Tazara, huyu anajua napata ajali, mguu umevunjika kwenye maungio.
Aisee, pole sana.
Kwa hiyo hiyo mechi naikumbuka na ndiyo mechi ambayo itaishi kwenye ufahamu wangu akili mpaka nazeeka, na nitaihadisia mpaka watoto wangu.
Isije kakukuta sasa tena hiyo.
Hainikuti. Sikiliza bro, unaniona?
Ndambi.
Na kitambicho unyama mwingi.
Ndambi. Huu tunaita mgeni.
Huu mgeni, afu hii ndio unapangusia kidogo smart. Unaparaza hivi smart kale. Sasa sikiliza nikwambie, kila mwana Simba ana furaha kwa sababu tuna kikosi bora na malengo yetu yameanza kutimia kidogo, kwa sababu tulitaka kwanza ngao tumechukua. Sasa tunaitaka NBC. NBC sasa hivi tumekaa kileleni na pointi zetu 15, michezo mitano. Sisi hatuna pressure. Hao walikuwa wanaongea ongea maneno hawajui mpira. Sisi tumecheza mpira na tunaupenda mpira. Sisi hatupendi timu, tunaupenda mpira kwanza. Kwa hiyo kisha ucheza mpira ukaujua ukaupenda mpira, unapenda timu yako sasa. Na unapenda timu kwa sababu ya jinsi ya mifumo yake ya uchezeshaji mpira. Sisi ni watu wa mpira biliani na unaliona lile limetulia kabisa. Sisi hatuna shaka na timu yetu. Sasa mwenye shaka na timu yetu au mwana Simba anaona kwamba Simba yeye haimfurahishi, atafute timu ya kumfurahisha. Ila sisi anayepita mbele tunagonga, wanaume tunakwenda kwenye malengo.
Au sio? Eh bwana, wanasema hii sio kitambi wala mafuta, hizi ni raha za Simba.
La za Simba. Kwa sababu ukiwa huna raha ya Simba huwezi kuwa hivi. Wenzetu wenye maumivu mechi moja wamefungwa na yes. Hiyo ndio inafurahisha sana kwa sababu
Yes. Yes, nafurahisha kweli, yes.
EF. Bana, wao walisema kikosi chao ni bora, ila sisi mpaka sasa hivi hawajavuta.
Mpaka sasa hivi unajua kama ubao hawajafuta mpaka sasa hivi wameandika 2-1 unajua.
Wameandika 2-1 mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi.
Yes ya.
2-1 kwa sababu wale mabwana msimu ulioisha wamevunja ambiteni yao ile. Alafu mamba akaenda tena akagonga pale pale. Sisi tuna furaha bwana, maisha yetu sisi wana Simba ni mazuri.
Leni kisu huyo huyo.
Kwa hiyo sisi, mimi niwaambie tu mashabiki wasiwe na pressure, wasiingie kwenye mfumo wa mashabiki ambao sio wa Simba, kwa sababu wale wanatengenezea mfumo fulani, lakini watu wakawa wakijua kila mwana Simba alipokuwepo kokote Tanzania apambane na timu yake.
Leni kisu.
Tumo kwenye vita kubwa sana ya mpira. Yaani hii ni vita ya mpira. Kwa hiyo wana Simba waelewe tunapigana vita ya mpira, sio shindani tena mpira. Hii ni vita ya mpira. Tunapigana vita nini? Ya mpira. Kwa hiyo kila mwana Simba popote alipo apigane katika nafasi yake kutetea timu yake. Hicho ndio mimi naweza nikawaambia. Lakini pia nawaomba wana Simba popote pale, tunaitaka kuionyesha dunia kwamba Tanzania kuna mpira, kwa sababu tarehe 20 Jumapili atakuwepo rais wa FIFA, rais wa Afrika atakuwepo pia, rais wa TFF atakuwepo. Kwa hiyo ni jambo kubwa tuwaonyeshe dunia kwamba Tanzania tunaupenda mpira na kuna pia, na ndiyo nchi pekee na ndiyo mashindano pekee yanaanza kuzindua Afrika yanafanyiwa Tanzania katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo Tanzania wawe kwa wingi wa mikoani waje. Simba wametengeneza mfumo mzuri tu wa upatikanaji usafiri na tiketi. Kwa watu waje waenjoy boli, wakamwangalie Chama, wakamwangalize Kibudi, Miquissone. Tuna wachezaji bora kabisa, na uzuri na wachezaji wetu wa Simba wanajua kwamba sisi tunacheza kulingana na umuhimu wa mashindano yaliyokuwepo mbele yetu. Kwa hiyo saa 5 tumekubaliana, saa 5 uwanja utakoshafunguliwa mpaka saa 7 uwanja umejaa, na ikiwezekana wafunge flat au skrini Uhuru Stadium pale, ili watakao wameshindwa kuingia ndani wapate kuenjoy pale wapi Uhuru Stadium.
Bwana, umetisha sana madevu.
Bwana, nashukuru sana, karibu tena.